Kilichofanya mwanangu akafa ni hicho, na wale waliyehisiwa walipowekwa ndani, nasikia wametoka na wanatamba, wanaendelea kutambatamba mitaani.
Mwalimu aliyeuawa kwa kupigwa risasi mapya yaibuka. Mtuhumiwa aachiwa kinyemela, aitishia maisha familia ya marehemu. Wakati bado kumbukumbu zikiwa hazijafutika kwenye vichwa vya wengi kufuatia aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi Kinyerezi jijini Dar es Salaam, Rhobi Chacha au maarufu kama Joyce, kuuawa kwa kupigwa risasi mbele ya mumewe na watu wasiojulikana, mapya yameibuka kuhusiana na tukio hilo. Habari mpya ambazo waandishi wetu Richard Bukos na Issa Mnally wamezipata na kuamua kuzifuatilia ni kuhusu kuachiwa kinyemela kwa mtuhumiwa ambaye alikamatwa na jeshi la polisi akihusishwa na tukio hilo, ambaye inadaiwa anaendelea kutamba mitaani huku akiwatishia maisha ndugu wa familia hiyo akiwemo baba wa marehemu Mzee Justin Chacha. Ama kwa hakika dunia haina huruma.
Mimi mzee Justin Chacha, mzazi wa mwalimu marehemu Joyce Chacha. Mimi tangu mwanangu ameuawa, huu ni mwezi mmoja karibu na nusu, na yeye ni mtumishi wa serikali aliyeuawa na waliyehusika na kazi. Maana mwanangu alishinda kesi, baada ya siku mbili tatu ya hukumu hiyo ndiye akauawa. Na kwa mtu yoyote mwenye akili anahisiwa kwamba ile kilichofanya mwanangu akafa ni hicho, na wale waliyehisiwa walipowekwa ndani, nasikia wametoka na wanatamba, wanaendelea kutambatamba mitaani kwamba hawawezekaniki. Lakini mimi kama mzazi wa Joyce, na mimi nilikuwa ni mtumishi wa serikali, Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mimi nafungwa na sheria ya kazi yangu niliyekuwa, kwamba nikitoka niwe mwaminifu kwa taifa hili. Lakini mimi navyoona mpaka sasa mwanangu ameuawa sio mdudu, na mpaka sasa watu sioni hata namna ya kusaidiwa hata na serikali, kwa sababu serikali ndio inahitaji kutusimamia na kuona usalama wetu. Mali kilichoua mwanangu ni kitu chake halali alichonunuliwa na wazazi wake, ardhi yake wamejenga kwa nguvu na fedha zao, halafu wamerudi bado naona wako hapo hapo wanatamba hawawezekaniki. Lakini mimi hayo yote ninaachia serikali yangu kwamba itajua kwa nini inakuwa hivi na kesi ilichokuwa imeishaisha, kwa nini huyu mtu aendelee kuwepo mitaani na bado anatamba na wameua mwanangu kwa kifo cha kutatanisha.
Kwa faida ya wasiojua sakata hili, hebu tueleze mwanao alikuwa na kesi gani na hawa watuhumiwa?
Mwanangu alikuwa na kesi ya kurudi kukabidhiwa ardhi yake ilivamiwa na mtu akajenga kwa nguvu, akafanya kazi naye karibu miaka 7. Lakini imefika mahali ya haki kupatikana kwamba akabidhiwa ardhi yake ikiwa haina jengo hilo lililojengwa kwa nguvu. Na baada ya kufika hapo, ndio baada ya hukumu kutoka ya aina hiyo, ndio baada ya siku mbili tatu mwanangu kauawa. Kwa hiyo hiyo ni moja kwa moja inaonekana kwamba mwanangu ameuawa kwa sababu hiyo, kwamba asiwepo ili wamiliki eneo hilo kwa nguvu.
Watu hao wanaosema kwamba wameachiwa juu kwa juu, hebu tueleze kwamba wanatoka taasisi gani mpaka waachiwe juu kwa juu katika kesi nzito kama ya mauaji?
Mtu mmoja ambaye ninaelewa ni ambaye ni jirani huyu aliyejenga kwa nguvu, ananiambia anafanya kazi katika uwanja wa taifa wa JK Nyerere wa ndege, lakini kazi halisi sijui, lakini wanayejua na wanayeniambia ni kwamba yeye anafanya kazi uwanja wa ndege, ni mtu wa serikali.
Katika sakata hili la kesi ya mauaji kule polisi mlipewa mpelelezi wa kesi?
Sisi hatukupewa mpelelezi, maana yeye walikuja hapa walipomshika huyu, basi watu wakasema hii ni kazi ya jamhuri. Hatujapewa mpelelezi anaye kutuuliza nini na nini mpaka sasa. Ndio maana hatujajua hata kwamba imepelelezwa au haipelelezwi. Na alipouawa nikatolewa Muhimbili, nikarudi kuhangaikia msiba, na baadaye nikarudi matibabuni. Nilikuwa mimi naumwa. Kwa hiyo hata polisi huko mimi nilikuwa nikitaka kuuliza, wanasema hii ni kesi, ni mambo ya jamhuri, sijui nini. Sasa mpaka sasa ndio mimi nashangaa, mpaka leo sijasikia lolote. Mtu huyu anaonekana yupo kama kawaida. Kesi hii ilikuwa kituo cha Takshari, ndio ilikuwa maana hii kitu huyu mtu alipokamatwa alipelekwa Stakishari. Sasa zaidi alikoendelea kupelekwa ndio sikujua, lakini alipelekwa Stakishari na faili lake inaonekana inaweza kupatikana Stakishari.
Kwa hiyo lakini sasa hivi ni kama nyinyi wanandugu upande wa marehemu mmeshapotezana na hilo faili, hamjui nini kinachoendelea.
Sisi kwa kuwa hatujaonyeshwa chochote na serikali, hatujajua nini kinachoendelea. Ni sisi tunasubiri angalau tuambiwe kama tutahitajika, sisi tutatoa ushirikiano.
Nini labda ushauri wako kwa mwanasheria mkuu wa serikali?
Mimi ushauri wangu kwa mwanasheria mkuu wa serikali ni kwamba awezeshe kupata haki ya mwanangu, kwa sababu mwanangu alishashinda hata hii kesi. Haki zake miaka aliyesumbuka yote hiyo ziweze kupatikana. Mimi nimeachwa yatima, yatima yuko shuleni. Sasa mimi ni mzee niliye stafu kuhangaika na huyu mtoto, sasa hata elimu yake inaonekana itakwama.
Unasema kwamba huyo jirani ambaye wanagombea walikuwa wakigombea ardhi bado yuko hapa, hiyo nyumba ameshavunja.
Nyumba huyu bwana hajavunja, na kwa mbali mambo yasiyethibitishwa, lakini anatamba, ninasikia anatamba kwa majirani kwamba hakuna naye niweza. Mimi hapa nitakaa. Lakini mimi kama mtu niliyekuwa mwanajeshi na mwana ninayejua mambo ya usalama, sio kazi yangu, lakini kwa mbali ninavyosikia anasema hata sisi tukicheza kwamba anatoka hapo na sisi atatumaliza. Lakini hayo yote mimi usalama wangu na uacha kwa serikali.
Kwa hiyo amesema nyumba havunji na hamna wa kumbabaisha,
Amesema nyumba haivunjwa, atakaa, hakuna mtu wa kumabaisha, na kwa sababu mpaka sasa ipo na yeye anakaa.
na mahakama imeshawapa ushindi nyinyi,
Mahakama ilishampa marehemu ushindi na nyumba iko hapo. Alipewa ushindi wa kuvunja nyumba hiyo kwa siku 7.
na siku 7 zikapita.
Zikapita mpaka leo ni miezi.
Wakati hayo yakiendelea, bado upande wa pili kuna watu wasioitakia mema familia hiyo ambao wanakichukulia kifo cha marehemu Joyce kama fursa kwao, na sasa wameanza kugawana ardhi ya marehemu kwa kuweka alama, huku wakidai kwamba waliuziwa na marehemu enzi za uhai wake.
Mimi nashangaa mtu amekuja tu kwa kuwa si mwanangu amefariki, wamekuja kuweka mabikoni, kwa sababu beacon ili eneo alishapata mwanangu kibali, ameishapimiwa. Sasa huyu amekuja anapima ndani ya kipimo. Mimi sielewi nani amekuja kuweka, na ni baada ya mwanangu kufa, ni juzi tu, haijapita hata siku 5. Sijapata taarifa yoyote. Ni mtu amekuja amejiamuria tu anaweka mawe hapo. Mtu mwenyewe sijui, nimeambiwa tu, ndio maana nimeona niwaonyeshe waandishi wa habari mambo yanavyofanyika bila nani bila mpango. Na hivi vitu vimekuja kutokea baada ya mwanangu kuuawa. Sasa mimi mwanangu kwa uzima wake, kwa maisha yake yote hajaniambia ameuza. Na huyu amekuja kujitokeza kwamba anachukua ardhi, amekuja kujipimia mwenyewe. Hii inaonekana ni, inawezekana ni wale wale wenye njama za kunani hii, za kunyang'anya, kupora hii ardhi.
Naitwa Te Mlanzi Mkali, mwenyekiti serikali ya mtaa Kanga, kata ya Kinyerezi, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kuhusiana na kifo kilichotokea cha mwalimu ambaye ni mkazi wangu katika mtaa wa Kanga, anaitwa Rhobi Chacha. Ni kweli haya tukio lilitokea. Tuna hakika, lakini baada ya taarifa zile hata sisi tulifika katika familia yake tukakuta dhana ambazo katika familia yake wanazungumza wanashaka na jirani yao, lakini sababu wakaitoa kwa sababu kulikuwa na mgogoro wa watu wawili kugombania ardhi, kwamba ardhi upande mwingine anasema kwake na huyu anasema kwake, lakini swala lao hilo lilifika kwenye baraza la kata, hatimaye lilikwenda mahakamani juu ya kutafuta suluhisho la mgogoro wa ardhi. Sasa ili walikwenda kwa mahakamani, kenda nafikiri kwa hatua ambayo mimi nifahamu, Ikawa upande wa Acha Rhobi Chacha mwingine anasema kwamba mahakama ilimpa yeye na akaleta vielelezo vya koti kumuidhinisha. Lakini baada ya hapa ikawa imekwenda upande wa pili naye akamekata rufaa, naye pia akamesema kwamba amepewa yeye. Sasa baada hapo mimi sikuwa na kielezo upande mwingine tena. Baada hapo hatukujua kinachoendelea kuhusu yeye na mwenzake, kwa sababu swala lao lilikuwa liko mahakamani hapo mpaka tumesikia kifo kimetokea. Lakini hata hivyo sina ninachokijua baada ya kifo kama kuna kitu kinaendelea juu ya ardhi hiyo. Ofisi yangu wala hiyo haijafahamu na sijafahamu. Naamini tangu sikio na tunasikitika wote kile kifo kigumu kimempata mwenzetu, ambapo sisi tulitegemea kifo kile kiwapate majambazi wahalifu ambao tunapambana nao, lakini tusikitika kuona kinampata mwanamke ambaye hana nguvu hizo. Kwa hiyo na tunaheshimu katika hilo, hakuna kitu ambacho kingine jambo jipya, otherwise iliwe labda la siku nyingi katika migogoro yao, lakini kwa kushuhudia jambo jipya hiyo sijapata taarifa. Lakini pia na namna jinsi gani kama kuna vitisho vinakwenda pale vinavyoendelea, mimi kama mwenyekiti au sijapata taarifa hata ofisini kwangu. Miongoni mwa familia wamekuja kuripoti kwangu kuniambia jambo hilo, kwa sababu tunafahamu hili jambo liko polisi wanashughulikia, tunaamini tu taratibu zao watafuatilia mpaka tutajua kinachoendelea. Kwa hiyo tumewachia ndugu zetu polisi ili wafanye kazi yao.
Na baba wa marehemu anasema kuna beacon zimewekwa pale kuonyesha kama kuna mtu fulani anamiliki eneo lile la kiwanja kile. Vipi, kuna mauzo yote yalifanyika katika eneo la yule marehemu hivi karibuni?
Hapana, hapana. Tangu msiba sina taarifa ya mauzo yamefanyika au kama labda otherwise watumie wanasheria, kwa sababu mauzo yanafanyika katika viwanja, sio lazima apite kwetu sisi. Wengi wanatumia wanasheria, wanakwenda huko wanafanya vitu hivyo, lakini actually kupita katika ofisi yangu hiyo sijaiona bado.
Mtazamaji, na hicho ndicho kinachoendelea sasa kwenye familia ya mwalimu ambaye aliuawa kwa risasi miezi kadhaa iliyopita. Endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.